Mbuga za wanyama, uoto wa asili, kijani kibichi kila kona, mito, bahari, maziwa na misitu, milima mirefu Mungu ametupa. Tunayo mabonde yenye kuvutia, vyakula vya asili Tanzania twajivunia. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania nchi yetu? E Bwana, kumbuka yanayotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji kwa fedha zetu na kuni zetu Bwana twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Baba zetu walitenda dhambi, hata sasa hawako tena, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana uturehemu. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya njaa ituteketezayo. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi tangu kizazi na kizazi. Mbona watu sahau siku zote na kutuacha muda mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania nchi yetu? Nimalize kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. E Mungu mwenye nguvu, wewe tu uwezaye kutunusuru, maana tulipo hali ni mbaya sana. Mungu wa rehema, tuhurumie taifa lako. Amen.
Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu?
Isaya sura ya 42 nasoma mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha, wamekuwa mawindo, wala hapana akatazaye, wala hapana aonyaye, wamekuwa mateka na wala hapana asemaye rudisha, hapana asemaye watu hawa hawana hatia inayoweza kupelekea wapate adhabu hiyo. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Kwa yatima tuliofiwa na baba na mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha na kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu akutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Watia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda. Wakuu hutungikwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Vijana huacha kuyachukua mawe ya kusagia na watoto kujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Mstari wa 15. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, na kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa, mbweha hutembea juu yake. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia na macho yetu hayaoni vyema. Kwa ajili ya mlima Sayuni ulioukiwa, mbweha hutembea juu yake. Bwana, wewe unadumu milele, na kiti chako cha enzi ni tangu kizazi na kizazi. Mbona kutusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu ziwe kama siku za kale. Isipokuwa wewe Bwana umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu ziwe kama siku zile za kale. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi ni tangu vizazi na vizazi. Mbona kutusahau siku zote? Mbona kutokusikia vilio vyetu? Mbona kutoingilia kati juu ya mauaji haya? Mbona kutoingilia kati juu ya mateso haya? Mbona kutokuingilia kati juu ya utekaji huu? Mbona kutokuingilia kati juu ya mambo haya yanayoendelea juu ya uso wa nchi? Lakini bado tunaamini kwamba Bwana wewe wadumu milele na milele, na kiti chako cha enzi ni tangu kizazi na kizazi. Tunaendelea kusihi neema zako, tunaendelea kusihi neema za Mungu, tukijua kwamba Mungu ipo siku atakuja kugeuza kilio hiki kikawa furaha. Atakuja kubadilisha furaha yetu ambayo imekuwa maombolezo. Kuna wakati atakuja kuibadilisha maombolezo yawe furaha, hata kama ambao watakuwa sababu ya maombolezo hayo kukoma watakuwa hawako hai, watakuwa wamepotezwa, watakuwa wametekwa, wameuawa vibaya, wameuawa kikatili sana, lakini bado Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye Mwenye uwezo. Tunaendelea kusihi rehema zake, tunaendelea kusihi nguvu zake na msaada wake na mkono wake wa rehema, ili uendelee kutuangalia walau na kuokoa taifa letu lisizame. Mimi ninayeongea, taifa likizama nitazama ndani yake, nikinyamaza taifa likizama nitazama ndani yake. Kwa hiyo ni bora kupiga kelele kwamba tunakoenda sio, tunakoelekea sio. Wewe utatekwa, utafungwa, utapewa kesi, utaitwa mchochezi, utaambiwa unashindana na mamlaka, lakini hapana, hata kama nitapewa kesi yoyote au hata kama itakuwaje, lakini tunakoenda siko. Tutazama vibaya, tutaangamia vibaya, tutapotea vibaya. Huko siko, huko siko. Mambo yanayoendelea, mambo ya dhuluma yanayoendelea, mambo ya kizazi cha zinaa yanayoendelea yatakuwa sababu ya ghadhabu ya Mungu kushuka. Mambo yanayoendelea, vilio vya watu havisikilizwi. Tunasema hapana, tunakoenda siko, tunakoelekea siko, turudi, tusimame, tusimame katika njia kuu, tukaviulize vizazi vya zamani. Maandiko yanasema hivi, vijana tunajua kupiga mbio, lakini wazee wanaijua njia. Basi tusimame katika njia panda, tuwaulize wazee kwamba hii wapi njia ya zamani? Yako wapi mapito ya zamani? Baba zetu nyie zamani mliishije? Mlikuwaje kuwaje? Mbona kulikuwa hakuna mahakama, kulikuwa hakuna kushtakiana, kulikuwa hakuna kutekana tekana huku, kulikuwa hakuna kuoneana, kuumizana. Mtu akisipoelewana na mwenzie, wanakaa wazee wawili watatu, wanamsikiliza, wanasuluhisha, wanatoa hukumu ya haki kwamba wewe umekosea katika eneo 1, 2, 3 na umefanya upumbavu, na wewe umefanya 1, 2, 3. Kwa hiyo ili turekebishe, muendelee vizuri, wewe fanya hivi na wewe fanya hivi, mambo yamekwisha, mambo yaendelea vizuri, watu wanapatana. Sasa tusimame katika njia kuu, tuulize kwamba hii wapi njia ya zamani, baba zetu wa zamani waliishije? Lakini kwa bahati mbaya sasa wazungu wametuambia kwamba wazee wote ni wachawi, kila mzee mwenye macho mekundu. Na kwa bahati mbaya kila mzee ambaye hana hela, ambaye anajitafuta, anajitafuta bado katika uchumi huu tulionao, katika hali ngumu tulizonazo, mzee huyo kwa sababu hana hela atakuwa na muonekano mbaya. Pengine kama hapa tuliposoma kwamba tumepata chakula chetu kwa kujitayarisha nafsi zetu, ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo. Kwa hiyo mzee ambaye hana uwezo wa kifedha, hana uwezo wa kiuchumi, hana watoto waliosoma kwamba wamwezeshe, basi anaishi kwa shida. Huyo mzee anaitwa mchawi. Na kumbe huyo mzee angeitwa, angepewa heshima. Nyuso, vichwa vya wazee sasa, nyuso za wazee hazipewi heshima. Lakini kumbe wazee kama hao wangepewa heshima, wangeulizwa kwamba babu, nyie mlikuwa mnaishi, lakini sasa wazungu wametudanganya, tuambia kwamba wazee wote ni wachawi. Mzee aliye na macho mekundu ni mchawi, mzee aliye na ngozi iliyojikunja kunja ni mchawi, si mzee wa namna gani mchawi. Kwa hiyo kila anakopita ni yule mchawi yule ndiye aliyeua watoto wangu. Kwa hiyo kuta mzee wa watu hata kama hawatamua kwa mapanga, kule kusemwa sana, jiulize jamani, mimi mchawi wapi? Mimi wapi? Yale mawazo nakuta mzee wa watu anakufa kioro. Sasa tusimame katika njia kuu, tuulize vizazi vya zamani kwamba hii wapi njia iliyo kuu? Hii wapi njia ya kuishi bila kuumizana? Hii wapi njia ya kuishi bila kutekana? Hii wapi njia ya kuishi tukiwa tunamthamini mtu? Hii wapi njia ya kukufanya wewe umuone mzazi wa mwenzio kama mzazi wako, umuone mtoto wa mwenzio kama mtoto wako. Hata utakaposikia mtoto wa mwenzio limempata lolote lililo baya, moyo na wewe ukuume kama ambavyo ingempata mtoto wako. Utakaposikia pengine ni kiongozi, utakaposikia kuna mtu ameuawa, kuna mtu ametekwa katika mazingira ambayo yana utata mwingi, kama ni kiongozi, yani iwepo roho ya utu ya kujiuliza kwamba angekuwa amefanyiwa hivyo ni mtoto wangu, au ni baba, au ni mume wangu, au ni mtoto wangu, au ni ndugu yangu wa karibu, ni mdogo wangu wa damu kabisa, ningesema tufanye uchunguzi. Ningeishia kusema unajua mambo kama haya si nini, yani unajua utu uingie. Sasa tusimame katika njia kuu, kila mmoja ajiulize kutafuta kwamba hii wapi njia ya zamani, yako wapi mapito ya zamani ambayo baba zetu waliishi kwa kupendana. Nimeimba kwamba tulikuwa wapi, sasa tuko wapi na tunaelekea wapi? Tanzania nchi yetu, tulikuwa wapi, sasa tuko wapi na ni wapi tunakoelekea? Mbona kuna tunakwenda sio kuzuri? Mbona tunakoelekea ni kubaya sana? Mbona kuna tunakoelekea ni maumivu na mateso na maumivu, maumivu ja maumivu makali. Tusimame katika njia kuu, tuulize vizazi vya zamani kwamba hii wapi njia isiyo na unyanyasaji, njia isiyo na ukatili, isiyo na utekaji ndani yake. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, Anyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa na njia zake mbaya, sawa na njia zake nzuri. Ana heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayeuawa, atakayeumizwa kwa namna ngumu sana, atakayepewa makesi na akafungwa, pengine hata kuuawa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana neno Maranatha. Ni heri kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulikufa zamani, ulizikwa zamani, umezikwa na mawazo yako, umezikwa na akili yako, umezikwa na utu wako, umezikwa na kile kitu ambacho kingeweza kuishi kwa miaka mingi. Bora kuishi miaka michache ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi. Amen.
O jamani, tumechoka, jamani, tumechoka, tumechoka na ukatili unaoendelea. Jamani, tumechoka, jamani, tumechoka, tumechoka na utekaji unaoendelea. Sijui nani atafuata, sijui nani atafuata, akatembelewa na hawa walio makatili. Jamani, sijui ni mume wangu au ni zamu yangu ama ni kanisa lako ama ni majirani. Hatuelewi, tunaishi kama ndege wa angani, hatujui kesho yetu. Maisha yetu yamekuwa kama ya ndege.